Mambo vipi mtu wangu unanifuatilia kupitia TZ Time Online TV? Basi leo niko hapa The Free Market katika ofisi ya mwanakaka aliyekuwa bodyguard wa Diamond Platnumz kipindi hicho, lakini sasa hivi ana ofisi yake ambayo inakwenda kwa SMG. Nataka yeye mwenyewe aweze kujitambulisha, tuambie ni nani na sasa hivi anafanya nini na kwa nini amefungua ofisi yake na inahusika na nini. Mambo vipi?
Ase poa, namshukuru Mungu. Vipi hali?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Mwarabu, lakini watu wamenizoea kwa kuniita Mwarabu Fighter na ndio jina langu kuu mpaka sasa. Ya kila ninapopita Mwarabu Fighter, Mwarabu Fighter, ila naitwa Mwarabu Suleiman Mirundi, ndio jina langu kabisa.
Okay, watu walikuwa wanasema huyu anajiita Mwarabu labda kwa sababu ameamua ageuze kutokana na kwa sababu ni mweusi ajiite Mwarabu. Nataka kujua mawili matatu kuhusiana na hapa ulipo na kipindi ambacho ulikuwa unafanya kazi, umeajiliwa na mtu, sasa hivi umejiajiri mwenyewe. Unaona kuna tofauti gani na ni kitu gani ambacho unafurahi au una kinakuongezea pesa, mambo yako ambayo ulikuwa unahitaji yanazidi kuinuka? Ni kuna tofauti gani kati ya hizi sehemu mbili?
Utofauti upo kwa sababu mtu unapofanya kitu chako unakuwa unafanya kitu chako mwenyewe na unatumia nguvu kubwa sana pale unapoona labda kutakuwa labda na utofauti au kutakuwa labda na kina yumba yumba. Kwa hiyo unapofanya kitu chako ni tofauti na mtu ambaye aliyekuwa yuko chini ya mikono ya watu. Kwa hiyo tofauti upo.
Okay, ofisi yako inahusiana na kitu gani na unaweza kututajia kirefu cha SMG?
Ni ofisi yangu inahusika na mambo ya ulinzi. Ulinzi tunaopatikana hapa ofisini kwangu ni ulinzi wa mtu mmoja mmoja kwenye event, harusi na vitu ambavyo vinavyoendana na mambo ya sherehe na nini na hivyo yani. Ofisi yangu, kampuni yangu ni SMG Guard, Security Management Guard. Kwa hiyo tunahusika hivyo na shughuli zetu ndio zinazoendelea hivyo.
Na kampuni yako unamiliki vijana wangapi kwenye kampuni yako, na hao vijana unawezaje kuwalipa? Kwa sababu tunaona ni kampuni tuje, watu wanaochukua kwenye event pesa inayolipwa inawakizi kuwalipa na mwenyewe, au kuna vitu ambavyo vinakuwa haviendi sawa?
Hamna, vitu vinaenda vizuri, tunafanya kazi na vijana wengi sana na kazi zinaenda vizuri. Kwa hiyo malipo ambayo tunaolipwa na sisi wenyewe tuna balance kwa kuweza kuwalipa watu wengine na kazi zetu zikaenda vizuri zaidi bila kuwa na malalamiko aina yoyote.
Unaweza kutuambia ni changamoto gani ambazo unakutana nazo? Kwa sababu tunajua kwamba wewe ni mtu mkubwa na tayari umetoka kwa mtu mkubwa na hatimaye sasa hivi unajimanage mwenyewe. Ni what kind of situation ambazo unakuwa unazipata ambazo zinakuchanganya wewe mwenyewe kama wewe?
Changamoto ni nyingi, lakini ukiangalia swala letu au kitengo chetu cha kiulinzi, kuna baadhi ya changamoto hazifai kuziongelea kwa sababu zinaweza zikasababisha ni wewe baina na maadui ni rahisi sana kukuataki. Kwa hiyo kuna vitu vingine sio vya kuongelea sana humu kutokana na kazi zetu tunazozifanya. Ila ukiangalia kwa upande wa changamoto ni nyingi sana, lakini tunapambana nazo hivyo hivyo, ila katika kuliongelea humu hatuwezi kuongelea kuna changamoto zetu kuhusu swala la ulinzi.
Na kuna nauliza swala la kwamba unawezaje kupata connection kutokana na tunafahamu wapo watu wengi ambao ni mabodyguard wanaweza kuwalinda wasanii, lakini wewe umekuwa ni mtu ambaye unavusha vijana wako na mwenyewe unavusha, mnaenda nchi za nje. Na ukiangalia hapa juzi kati Zari the Boss Lady aliweza kuja na ukaweza kutembea naye kwa wewe unamlinda. Sasa nani aliweza kuunganishia connection? Na tukiangalia Zari alikuwa mke, alikuwa ni mpenzi wa Diamond na tayari ameshazaa naye watoto wawili. Wewe hiyo haikukutilia ugumu au kuna kitu gani ambacho kiliweza kukufanya kukutana na Zari, na nani ambaye anakupa connection? Ni wewe mwenyewe au kuna mtu ambaye ni organizer?
Hamna organizer yoyote kwa sababu mimi na Zari tokea zamani tuliishi vizuri, na ndio maana hata inapotokea swala la kuja huku na kuona eti tayari mimi nishaanza kitu changu, ni rahisi kuniface kujua kabisa ninaposhuka Tanzania Mwarabu anaweza akasolve hili yeye pamoja na vijana wake, na ndio maana nilianza kumpokea mpaka muda anaondoka. Kwa hiyo hiyo sio swala la kuuliza sema kusema kuna mtu kanipa connection yoyote au wakati Zari mimi naongea naye kwa muda wote.
Kwa Kuna wewe mwenyewe ndio unaitafuta connection na kuweza kuwa brand vijana wako, hamna mtu yote ambaye anakutafutia kazi na anakuja kukuletea fondo unawapatia vijana wako?
Hakuna. Mimi tayari nishatengeneza wigo mpana kiasi kwamba mimi kazi ndo zinanijia, mimi ndo nawatafutia vijana kazi na ndio tunaendelea na maisha. Kwa hiyo tayari kama Mwarabu Fighter nimeshajitengenezea brand yangu ambayo inajitosheleza, hata watu huko nje wananiface mimi. Mwisho wa siku mimi najua kabisa kuna kazi siku fulani, kuna kazi siku fulani, mimi ndo najua jinsi ya kuipangilia.
Ni msanii gani mkubwa wa kibongo wa kike umeshawahi date naye au unatamani kudate naye?
Kwanza tambua mimi nina mke, mimi nina familia, na mke na watoto. Kwa hiyo unaponiuliza swali kama hilo, jua kabisa yani unaikosea sana familia yangu.
Hamna, sikosei, lakini tambua kwamba wewe ni kioo cha jamii. Kuna watu wengi wanakutazama na ukiangalia na muonekano, wanawake sasa hivi wanapenda wanaume wenye vifua. So wakasema kwamba Mwarabu Fighter kuna msanii gani ambaye anadate naye wa kike au alishawahi vutiwa naye?
Sijawahi kufanya kitu kama hicho kwa sababu naheshimu sana familia yangu, na ndio maana unakuta kila siku nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu, mke wangu na watoto wangu tuishi salama salimini na wawe na furaha ambayo kwa hiyo utakapofanya hivyo utasababisha familia ikose furaha, iwe ni kila siku ni majonzi. Kwa hiyo napenda Mwenyezi Mungu atusaidie kwenye hili ili tuweze kuendelea vizuri mimi na familia yangu bila kuwa na mvurukano. Ndio maana siwezi kuyumba kama mwanamume ndani ya nyumba, mimi ndo kuweza kuangalia familia na kwendaje. Kwa hiyo kwenye hili siwezi kukwambia lolote zaidi ya kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kunipa uvumilivu niliokuwa nao leo.
Kuna swali ambalo sipendi, sikutamani kuuliza au sipendi kuuliza, lakini inanibidi nikugusie kidogo kwa sababu ndio sehemu ambayo umetokea, ambao kufika hapo watu wamekufahamu kupitia hiyo sehemu. Nataka kujua kwamba tunaona Diamond ameweza kuimba kwenye wimbo wake ambaye ameimba na Fally Ipupa Inama, lakini ukiachana na Diamond pia Harmonize ameweza kuimba wimbo pia ambao ameimba na Q Chilla, akaweza kusema kwamba kuna neno ameweza kusema kwamba wewe uliweza kudate na mke wake lakini yeye hataweza kumwacha. Wewe unazungumziaje kuhusiana na hili? Umefurahi au unaona kama tu ni mambo ya usnitch yanaendelea?
Mimi kiukweli nimepokea kwa furaha kubwa kwa sababu najua kabisa wasanii wanavyoimba, wanaimba vitu ambavyo viwafikie jamii, iwe kwa namna moja ama nyingine. Mimi naona tu ni mambo ya sanaa. Kwa hiyo sanaa huwezi kuipinga.
Nakuuliza kwa sababu wewe ni mtu ambaye umeshafanya kazi na superstar mkubwa na watu wanahitaji kujua kwamba sisi tunataka kujua kwamba huyu mtu watu wanamuimba na analipokeaje, kwa sababu hayupo. Unajua ni lazima ujue, je, unalipwa au ulivyokuimba wamekulipa au tu umeamua kwamba acha tu wanimbe.
Hauwezi kusema ulipwe kwa sababu unajua tu mambo ya kisanaa, na sisi tunajua kabisa msanii anapotengeneza kitu chake kiwaendee jamii kama nilivyokuambia. Kwa hiyo hizi ni harakati za sanaa, na sisi hatuwezi kuishi kwa bifu au kwa kutaka kulipwa lipwa au yani ndio hivyo. Maisha yetu sisi tunaamini tunaendesha kwa kumwomba Mwenyezi Mungu na jamii juu kwa ujumla inavyokupokea, unapata riziki yako kupitia mambo mengine. Sio lazima tu uanze kumpeleka mtu mahakamani kwa vile kakutaja au kwa vile kakuimba ili upate riziki. No, sisi tunajua kabisa hizo ndo njia zinasababisha na sisi tuweze kupata riziki nyingine mbele ya safari.
Kingine swala la kizushi. Diamond akakwambia anataka kurudisha na akuajiri tena. Wewe utamjibu nini?
Siwezi kumjibu lolote
Kwa nini?
kwa sababu mimi sikufanya kazi labda pale labda nilifukuzwa au tulifikia tu muda tu wa mimi tayari kuona naweza kusimama kama nilivyo leo, nikaamua nianzishe kitu changu. Kwa hiyo mikataba tuliangalia ambayo tulitoka nayo awali, tukaona kabisa haikizi, na mimi nikaona niendelee na mambo yangu. Kwa hiyo hilo swala kama hilo siwezi kulijibu kwa kivingine, yani ni hivyo tu.
Huwezi kujijibu kivingine, yani ukimaanisha nini? Kwa sababu nimekuuliza akitaka kukwambia kwamba nataka urudi tena uwe bodyguard wangu, kwa sababu wewe una ugomvi na Diamond, tunalifahamu hilo, si ndio? Kwa hiyo sasa wewe utamwambia kwamba ndio au hapana?
Tatizo sisi tupo katika hali ya utafutaji, na inafika kipindi unapokuwa maisha kitu chako kama hiki na unaona kabisa mtu anakuhitaji kwa maslahi ambayo unaona kabisa yanafanania na jinsi unavyofanya leo, inawezekana. Maana tupo katika kuhangaika, hizi ni harakati za kuhangaika tu. Kwa hiyo Siwezi kumwambia mtu hapana au ndio. Je, anakuja kwa agenda ipi kumuhitaji mtu kufanya naye kazi? Kwa hiyo sisi tupo katika hali ya uhangaikaji, ndio maana unaona tupo hapa. Section yetu sisi ni ku fight. Yeah.
Wewe una yani ndoto yako wewe unataka sasa hivi kuwa bodyguard wa nani ambao unatamani kuwa wa moja kwa moja? Ni msanii gani ambao unatamani sasa hivi hata akikuita kwamba nataka uwe bodyguard wangu na kulipa shilingi kadhaa, uko tayari?
Sifikiri sana huko, mimi nafikiria sana nizidi kuinua vijana. Yaani niwe na timu kubwa ya vijana ambao wafanye hizi kazi zangu ninazofanya leo. Na ndio maana nimefikiria kufanya hichi unachokiona hapa. Ningekuwa na utayari huo, ungeona naendelea kuhangaika na watu wengine, lakini mtu anapokuja ofisini kwangu anakuwa anampa package ya vijana wangu, then anapo mwingine anakuja anasema hapana, nakuhitaji wewe. Kwa hiyo anakutana na package ambayo mara tatu au mara nne ile ambayo nani, ili mradi tu adili na vijana wangu. Sasa mwisho wa siku mwingine anakuwa mbishi, anakuambia bwana, anyway nitafanya kazi na wewe. Kwa hiyo inabidi na wewe umekuja kutafuta hela, inabidi unachukua, mnakubaliana pale, chukua mzigo, unafanya naye kazi. Lakini lengo langu kuu nizidi kuinua wengine na wazidi kufanya hizi kazi ninazofanya mimi. Na maana umeona nimeweza kuwa na ofisi, kufanya vitu tofauti tofauti hivyo yani.
Kiwango cha mwisho ambacho wewe unalipwa, yani mtu anaweza kukulipa ni shilingi ngapi? Ambao wewe unasema mtu anakuhitaji, nataka nifanye kazi na wewe, wewe unalipwa shilingi ngapi? Unaweza kumwambia akulipe shilingi ngapi?
Tuko huko kwa sababu hatuwezi kuongea vitu kama hivi public. Mtu ambaye ananihitaji mimi kufanya kazi na mimi anakuja ofisini kwangu, tuna negotiate, makubaliano yanapokuwepo tunafanya kazi, lakini siwezi kuongea kwenye mtandao kama vile kukwambia nalipwa shilingi ngapi. No.
Hauna kiasi ambacho unaweza kukitaja kwamba mimi mtu akitaka aje nichukue, kuna watu ambao labda atanilipa shilingi milioni 5, kwa mwingine atanilipa 300,000, kuna mwingine atanilipa 100,000. Wewe hauna hicho kitu ambacho labda umeshakipanga kiwango chako kwamba unatokana na mtu.
Viwango navyo, lakini siwezi kuongelea hapa, ndio maana nakuwa mimi, unajua hivi vitu tunavyovifanya tunakopa sometimes ni viko siri baina ya mimi na mteja. Mwingine anaogopa akishatambua hivi, anaogopa ni hata mimi akiona na mtu barabarani anajua sasa yule kamlipa kile. Kwa hiyo ndio maana tunafanya usiri, yani atapokuja mteja mwenyewe ndio nafanya naye makubaliano kwa maana package yangu hii tunalipana hivi, lakini siwezi kuongea public. Kila mtu anakuwa anajua kabisa package iko vile, na isitoshe hata mteja mwenyewe anapokuwa anatembea na mimi, watu hata kama ikiwa ni ndogo au ni nyingi, watu wanajua kabisa hata mimi nitamchukua huyo, kumbe amemlipa hivi. Kwa hiyo ndio maana tuwezi kuongea humu.
Okay, tunafahamu sehemu ambayo upo sasa hivi, ofisi yako ulipoifungulia ni expensive sana, ni sehemu ambayo inalipwa kwa bei ghali na ni sehemu ya kitofauti. Wewe kama unamiliki vijana na sio kila siku kuna event, na sio kwamba kila siku labda utakuwa unaingiza pesa na unatoa pesa. Una sponsor au ni wewe unawezaje kumanage hichi kitu, kwa sababu sio kitu kirahisi?
Kwanza tambua Mwarabu Fighter ni taasisi. Mimi unavyoona nafanya vitu vingi sana, kwa sababu hata nilipotoka kwa Diamond kuja huku kuanzisha kitu changu, lakini tambua kabisa sifanyi kitu kimoja, na ndio maana nimeweza kuimanage office na kufanya vitu vingine. Maana ofisi hiko ulichoongea ni cha kweli, kwa sababu inafika sometimes hata miezi miwili sipati kazi, lakini ofisi mimi sidaiwi na nalipa kwa wakati, kwa sababu mimi mwenyewe ni taasisi, nafanya kazi na makampuni ya, nikiwa kama balozi nafanya vitu vingi tofauti tofauti. Kwa hiyo ni hivyo yani. Ndio maana unanikuta kila leo nipo katika standard ile ile na ofisi ina operate kama unavyoona yani.
Una chochote ambacho unatamani kuzungumza au kuambia Watanzania au mafansi ambao wanakufuatilia wewe?
Kikubwa mimi ninachosema tu ni kuwashukuru mafansi, kwa sababu ukiangalia kama sasa Mwarabu Fighter ni brand kubwa ambaye inajitegemea. Tokea nitoke WCB kuja kusimama kama Mwarabu Fighter ni brand ambayo inajitegemea, na nimekuwa na watu wangu ambao wananisupport kwa namna moja ama nyingine. Naendelea kuwashukuru kwa sababu wao ndio wameweza kunifikisha hapa nilipo, na naamini sijafika. Yani safari yangu bado ni ndefu sana, lakini wao kila kukicha wananisupport kwa namna moja ama nyingine. Kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, tuendelee kulisongesha ili gurudumu.
Asante. Basi leo niko na Mwarabu Fighter katika ofisi yake ya SMG ambayo inapatikana hapa Dar Free Market. Ameweza kuongea mengi na kuweza kuelezea mengi ambayo yanakutosheleza wewe mtazamaji au mfuatiliaji wa TZ Time Online TV ambao ulikuwa una hamu kubwa sana ya kuweza kujua Mwarabu Fighter amefikia wapi na anafanya nini. Wengi walizani kwamba ataanguka, lakini amesimama hivyo. Usiache kufuatilia TZ Time Online TV and call me Miriam baby, keep watching.